Tumepita wilaya Tanganyika maeneo ya Kasekese, wilaya ya Mlele kwenye kata zote sita, hapa Mpanda mjini, Kibaoni Sitalike, Kibaoni Mlele, Karema Kagwila, Vikonge Uvinza, Kamsisi Mlele, Kashelami Nsimbo, Katavi University of Agriculture ama KUA umelimalizia hapa mwisho, ndugu katibu mkuu. Yako maeneo yenye sura mbalimbali. Ndugu katibu mkuu, eneo la kwanza ni maeneo ya uthamini. Nikushukuru sana kwa busara yako, umewatanguliza manaibu waziri wa wizara za kisekta kwa niaba ya mawaziri, kwa sababu sisi Wizara ya Ardhi wakati wote tunafanya kazi kwa niaba ya wengine. Pale wenzetu wa TANESCO, wenzetu wa barabara TANROADS, wenzetu wa maji wakiwa wanataka kutoa eneo, Wizara ya Ardhi kwa mujibu wa sera ya ardhi na sheria tunazozisimamia inafanya kazi ya kuwasaidia kufanya uthamini na kupeleka yale majedwali yakishakamilika kwa ajili ya ulipaji fidia. Kwa yale maeneo yote yaliyokuwa yanazungumzia fidia, mawaziri wa kisekta wamekuja hapa na wameelezea hatua mbalimbali, lakini sisi Wizara ya Ardhi tulikuwa tumeshakamilisha majedwali na kuwasilisha kwao, na nadhani Mheshimiwa Katibu Mkuu majibu yamepatikana hapa. Wale ambao wameshalipwa, wale ambao fedha zao zimefika, wamemsikia waziri, naibu waziri wa nishati, wale wanaodai fidia za TANESCO, na amemsikia naibu waziri wa ujenzi, wale wanaodai fidia za barabara. Jitihada zinafanyika na serikali, na pale watapokuwa na majibu fidia hizi zitalipwa. CCM oye! CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu, yako maeneo mengine ya migogoro ya ardhi, hasa maeneo ya mipaka, mipaka baina ya wilaya na wilaya, mipaka baina ya kata na kata, mipaka baina ya vijiji na vijiji, ambayo hapa ni machache. Hapa matatizo mengi ni mipaka baina ya vijiji na hifadhi, mipaka baina ya vijiji na mapori tengefu, na hayo ndiyo matatizo makubwa ya mkoa wa Katavi. Ndugu Katibu Mkuu, mkoa huu wa Katavi ni mkoa wa kimkakati, ni mkoa wenye rutuba nyingi na ni mkoa unaofanya vizuri sana kwenye kilimo. Hongereni sana. Hii imepelekea Watanzania wengi kuja kwa kasi Katavi na mahitaji ya ardhi yamekuwa makubwa. Lakini mkoa huu vile vile ni mkoa wa kimkakati kwenye uhifadhi. Ndugu Katibu Mkuu, pamoja na kwamba uhifadhi unasimamiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini Wizara ya Ardhi inahusika kwa maana ya kutengeneza maeneo ya mipaka na kutafsiri zile GN ama matangazo ya magazeti ya serikali uwandani yanayofanywa na Wizara ya Nishati na Madini. Baraza la Mawaziri lilikaa na mkoa wa Katavi na wenyewe ni mmoja kati ya mikoa ambayo maagizo ya Baraza la Mawaziri ya vijiji 975 na wenyewe ulikuwa unahusika. Na hapa Katavi kuna vijiji 60 kwa maana ya vijiji 58 na mitaa miwili. Na ndugu Katibu Mkuu, naomba niseme wazi, serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia kikao cha Baraza Mawaziri ambalo mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye mwenyekiti, kilitoa jumla ya hekta 624,791 kutoka kwenye mapori tengefu, kutoka kwenye hifadhi na maeneo yote haya, jumla ya ekari 624,000 yalitolewa kwa wananchi ili kuwaongezea maeneo wanayotumia kwenye kilimo. Ndugu Katibu Mkuu, kwenye eneo la Kasekese pale kuna hifadhi na hifadhi ile ni sehemu ya hifadhi ya Mahale Katavi Ecosystem. Ni hifadhi muhimu sana kwa hifadhi wa taifa letu. Baraza la Mawaziri lilitambua kwamba wako wananchi wamejenga ndani ya hifadhi na wengine wamejenga kwa kujua na wengine wamejenga bila kujua. Maamuzi ya Baraza la Mawaziri ambayo yaliletwa hapa mkoa wa Katavi, na niseme wazi kupitia taarifa ya mkuu wa mkoa, yametekelezwa kwa asilimia kubwa. Baraza la Mawaziri liliamua wale wananchi wa Kasekese pamoja na kuweka alama za kudumu Lakini waondoke kwenye eneo lile kwa faida ya taifa letu lote ya uhifadhi. Lakini yako maeneo ya jimbo ama wilaya ya Mlele, kwenye maeneo ya Mlele Hills na Rungwa Forest, jumla ya hekta 23,122 zimetolewa kwa wananchi. Na kupitia mkutano huu, ndugu Katibu Mkuu, tutaendelea kuzitaka mamlaka za wilaya kutengeneza mipango mizuri ya matumizi ya ardhi ili maeneo yale yaweze kutumika vizuri kwa uzalishaji kwa wakulima na yale yatotengwa kwa ajili ya wafugaji yaweze kutumika vizuri. Lakini habari kwa wananchi wa maeneo yale ya Mlele kule Rungwa na Mlele Hills ni kwamba serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa hekta 23,122 kwa matumizi ya wananchi. CCM oye! CCM oye! Sisi huko huko Mlele ambapo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa jumla ya hekta 31,425. Katika ardhi hii hekta 10,127 imetengwa kwa ajili ya wafugaji kwa maana ya malisho ya wafugaji, na hekta 21,292 imetengwa kwa ajili ya kilimo. Ndugu Katibu Mkuu, naendelea kuziomba mamlaka za upangaji kwa maana ya halmashauri za wilaya kutengeneza matumizi bora ya ardhi kwenye maeneo haya na kuyalinda yale maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wafugaji, lakini maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wakulima kuyapangia matumizi bora ya ardhi ili kila mwananchi aliyoko kwenye eneo lile aweze kupata eneo la kufanya shughuli zake za kiuchumi. CCM oye! Kwamba mkoa huu wa Katavi ni mkoa wa kilimo, na kama nilivyosema, wako wananchi wengi wanaokuja hapa kutafuta maeneo kwa ajili ya kilimo. Na ndugu Katibu Mkuu, umenielekeza katika ziara yako umegundua wako wananchi wanaishi kwenye maeneo yaliyoko mbalimbali, na kuishi huko kutasababisha kufanya shughuli za kuja kuwaletea maendeleo ama huduma za jamii iwe ngumu kwa serikali. Ndugu Katibu Mkuu, tunao mradi wa Land Tenure Improvement Project LTIP, ambapo kuanzia wiki hii inaanza wataalamu watakuja hapa na tutaanza na wilaya ya Tanganyika kutengeneza mipango bora ya matumizi ya ardhi ili wananchi wataenda kufanya shughuli zao za kilimo, shughuli zao za ufugaji, wakute tayari wilaya ile yote, vijiji vyote vimepangwa, na tutawaomba na kuwasihi viongozi wa wilaya mipango ile ya matumizi ya ardhi iweze kusimamiwa. Lakini ndugu Katibu Mkuu, kwa maelekezo yako namwelekeza Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi aangalie kwenye mradi huu tupate fedha za ziada ili mpango huu wa matumizi ya ardhi unaofanywa kwenye wilaya ya Tanganyika ufanywe kwenye mkoa mzima wa Katavi. Mimi naamini kama leo viongozi tulioko hapa tutahakikisha mkoa mzima wa Katavi unaandaliwa kwenye matumizi bora ya ardhi, basi miaka ijayo ile migogoro tunayoiona sasa hapa Katavi na migogoro tunayoiona nchi nzima itafika wakati itakuwa ndiyo mwisho kwa kuwa na mipango bora ya matumizi ya ardhi. Ndugu yangu, rafiki yangu Issa Gavu, katibu wa NEC wa organization.
CCM oye! Jeshi lina mgogoro na wananchi. Kupitia mkutano wako ndugu katibu mkuu, niseme Jeshi la Wananchi Tanzania limeridhia kutoa ekari 231 kwa ajili ya wananchi waliojenga kwenye maeneo yale. Lakini yako maeneo machache ambayo yako kimkakati kwa jeshi. Jeshi limekubali litalipa fidia, hasa yale maeneo yaliyojengwa maghala ili yarudi kwenye matumizi ya jeshi letu. Liko bwawa la Milala, naibu waziri wa maji amelisemea. Lipo mgogoro mkubwa wa kijiji cha Kabage ukihusisha kijiji hiki na kikundi cha nguvu kazi. Ndugu katibu mkuu, mgogoro huu una maamuzi ya mahakama, lakini ukifuatilia kwa undani utakuta mgogoro huu ulikuwa na ujanja ujanja mwingi sana, na wanaoathirika sasa ni wananchi wa kijiji kile. Lakini huko mgogoro mwingine wa eneo la Kashelami Sitalike, ndugu katibu mkuu, nikuthibitishie pale Sitalike wako wananchi 91 walishtakiana na wananchi 129. Hukumu imetoka. Hukumu ile inapata tabu ya kufanyiwa ufafanuzi kwa sababu eneo lenyewe nalo linaingia kwenye hifadhi. Kupitia maelekezo yangu, katibu mkuu ataunda tume na Jumanne ya wiki inayoanza itafika hapa Katavi. Tume hii itakuja kumaliza matatizo kwenye maeneo haya mawili, na ndugu katibu mkuu, tutawasilisha kwako kwa maandishi utatuzi wa maeneo haya, na mwenyekiti wa mkoa, majibu haya utatufikishia kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa maeneo haya. Mwisho, ndugu katibu mkuu, liko eneo la chuo cha kilimo hapa Mpanda mjini. Umesema vizuri, nia ya serikali ilikuwa nzuri. Jumla ya ekari 458.92 zilitwaliwa na ikatolewa hati kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha kilimo hapa Mpanda. Lakini mpango ule ulifanyika, kulikuwa na mapungufu mengi. Wananchi wa maeneo yale hawakulipwa fidia. Na tokea mwaka ule chuo kinachukua maeneo haya mpaka leo chuo hakijajengwa. Ndugu katibu mkuu, kupitia mkutano huu naomba niseme wazi, katika maeneo ambayo mbunge wa jimbo hili amekuwa akinifuatilia sana ni eneo hili la KUA, kwa maana ya Katavi University of Agriculture. Wako wananchi wanaishi pale zaidi ya kaya 400, viko viwanja pale zaidi ya 2400, na ipo hati ambayo inadaiwa kodi ya ardhi zaidi ya shilingi bilioni 1. Ndugu katibu mkuu, umenielekeza toka jana kwamba nikija kusema hapa nisitoke hapa bila mgogoro huu kufika mwisho. CCM oye! Ndugu katibu mkuu, ardhi yote ya nchi yetu iko chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimewasiliana naye na amenipa maelekezo yafuatayo: hati ile ifutwe na wananchi wale wapimiwe maeneo hayo waishi raha mustarehe. Kupitia mkutano wako huu, katibu mkuu, naomba nitoe maelekezo kwa kamishna wa ardhi yuko hapa. Jumatatu tarehe 9 mwezi wa 10 utoe ilani ya kufanya marekebisho ya daftari la usajili wa hati ya siku 30. Deed of rectification kama section ya 99 ya Land Registration Act inavyoelekeza. Notisi hiyo ya siku 30 itaisha tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2023. Notisi hiyo ikiisha, futeni hati hizo. Ndiyo maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Katavi, mpima wa mkoa, afisa mipango miji wa mkoa, anzeni mchakato wa upimaji wa maeneo yale. Siku 10 kuanzia tarehe 7 mwezi wa 11, baada ya bunge mkutano wa 12, nitakuja hapa kukabidhi hati kwa wananchi wale wakae raha mustarehe. CCM oye! CCM oye! Ndugu katibu mkuu, maelekezo yako nimeyatekeleza. Mwenyekiti wa chama wa mkoa, mkuu wa mkoa, utatufikishia salamu zetu, na mbunge wa jimbo hili naamini kesho mbali utafanya mkutano na wananchi wako wa eneo lile, uwape salamu za serikali, uwaambie Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana, na mimi ameniteua, amenipa maelekezo mahususi maeneo mengi ya wananchi wenye haki yao tuhakikishe wanapata haki na kupunguza wananchi kuishi kwa taharuki. Tutahakikisha tunatekeleza maelekezo yake.
Katika maeneo yote ambayo wananchi wana haki, na sisi kama viongozi tuna wajibu wa kuhakikisha tunasimamia sheria na kuhakikisha matatizo yote ambayo tunaweza kuyatatua tunayatatua vizuri. CCM oye!